Sababu mbalimbali za kimaumbile, sababu kwa kawaida kipindi kile cha ujauzito wale watoto wote wa kiume tunasema zile kokwa ambazo zinazalisha yale maji ya uzazi huwa zinakuwa mgongoni, na ikifika ile miezi 9 ile kukaribia kule mwanamke kujifungua, huwa zinashuka, ndio zinashuka kwenye tunasema kwenye ile pochi, kwenye ile begi, ule mfuko ambao wanabeba zile kokwa sasa, ambayo yanazalisha nini, yale maji ya uzazi.
Mm. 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 Mm.
Sasa kuna wengine zinakuwa hazishuki zote, aidha imeshuka moja au zote hazijashuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu anapozaliwa hivyo, aidha imeshuka moja tu au hazijashuka zote, huyu anapata changamoto kidogo katika kuzalisha yale maji ya uzazi ambayo anabeba vile vitu ambavyo vinakwenda kurutubisha lile yai la mwanamke.
Mm. Mm.
Na lakini kuna mwingine unakuta anazaliwa zile kokwa zinakuwa ndogo sana, zinakuwa ndogo sana. Kwa hiyo inapelekea nini? Vile viwanda sasa vinashindwa kuzalisha vizuri yale maji ya uzazi. Kwa hiyo kinachotokea nini sasa? Yanakuwa chini ya kiwango. Kwa hiyo yanashindwa kukidhi kiasi kikubwa cha kupelekea kwenda kurutubisha lile yai la mwanamke.
Mm.
Lakini vile vile kwa mwanaume huyu kuna mwingine anazaliwa na sababu za kimaumbile, ni kwamba kitaalamu inaitwa epispadias, lakini vile vile kuna hypospadias na epispadias. Ni kwamba tunatarajia lile jembe la mwanaume kule mbele ndio kuwe na tundu ambayo inamsaidia kutoa yale maji.
Mm. Mm.
Sasa kuna wengine wanazaliwa na mapungufu kidogo, ile tundu haitokei kule kwa mbele kwenye jembe, linatokea kwa chini kidogo karibia na nini na koko hapa, au inatokea kwa juu kwenye lile jembe. Kwa hiyo yale maji yanapokuwa yanatoka yanashindwa kwenda moja kwa moja. Kwa hiyo hata ile spidi yake inapunguzwa pale, kwa sababu inakutana na kizuizi, ile njia haijanyoka. Kwa hiyo inapelekea kutopata au kutompatia mwenzake ujauzito kwa mwanaume hapa.
Mm.
Lakini mwingine unakuta ni mwanaume anazalisha yale maji ya uzazi ambayo yanakuwa chini ya kiwango, maanake yanakuwa chini ya 1.5, alafu aidha yanakuwa ni mepesi sana au spidi yake inakuwa ni ndogo, yani yanashindwa kuchupa vizuri, yani spidi inakuwa ni ndogo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini vile vile unakuta mwingine tunasema kwa kawaida kuna vitu lazima tuviongee tu kidogo ndugu yangu. Ya, tunasema kwa kawaida ile mbegu ya baba inatakiwa iwe na umbo kamili. Inatakiwa iwe na kichwa, iwe na kiwiliwili pamoja na mkia. Hiyo ndio tunasema ndio inatakiwa iwe na umbo ambalo limekamilika kama hivyo, kwa sababu ule mkia utamsaidia kuweza kukimbia vizuri kulifikia lile yai la kike ili kurutubisha.
Mm.
Sasa mwingine unakuta zinakuwa na mapungufu, aidha hamna kichwa au hazina mkia. Kwa hiyo hizo haziwezi kurutubisha lile yai la mwanamke.
Mm.
Naam, lakini vile vile unakuta mwingine ana changamoto aidha za ngiri.
Mm.
Mwanaume anapokuwa na tatizo la ngiri, yani hernia, ile pia huwa inapelekea changamoto za kwenye masuala ya uzazi haswa.
Mm.
Unakuta mwingine vile viwanda vyenyewe ndio vinakuwa vinavimba vile.
Mm.
Naam, na anapata maumivu makali anapokutana na mwenzake kwenye lile tendo la ndoa. Kwa hiyo inampunguzia hata ule umakini na kuweza kumakinika kushiriki lile tendo. Kwa hiyo tunasema kwa mwanaume kuna sababu kama hizo ambazo akiwa nazo zinaweza zikampelekea kutompatia mwenzake ujauzito.
Mm.